Mungu anapozungumza, msipokuwa na shaka, hakuna binadamu asiyekuwa na shaka. Wasio na shaka ni wale wasio na mwili wa kibinadamu. Wasio na shaka ni wale tu malaika na Mungu mwenyewe. Binadamu wote wanafika kushinda kwenye njia panda ya imani. Kila mtu huwa anakabiliwa, kila mwenye mwili hufika mahala akakabiliana na kitu kinaitwa njia panda ya imani. Niamini nisiamini, nikubali nisikubali, niendelee nisiendelee, kila mwenye mwili hufika hapo. Na hapo sasa unaposhinda hiyo hali, ndipo Mungu anakutaja kwamba umeamini. Ndio maana hata Yesu alifika mahala akapita njia panda, niende msalabani nisiende, nirudi nisiende. Alifika hapo. Ibrahimu alifika hapo. Ndio maana akaenda kwa kijakazi Hajira akapata mtoto anaitwa Ishmaeli. Maana yake alifika kwenye njia panda ya imani. Elia alifika kwenye njia panda ya imani. Paulo alifika kwenye njia panda ya imani. Hakuna mtu mkubwa aliyefanya mambo makubwa ukikaa naye kama hata kuambia nilifika mahali nikakata tamaa, nilifika mahali nikajiona kama Mungu hakuniita, nilifika mahali nikajitilia mashaka hata wito wangu. Maana maisha yake anapoyatazama na neno la Mungu inapishana, alafu baadaye Roho Mungu anamtia nguvu, anamwambia hapana, uko sawa sawa, twende mbele, na hatimaye anaenda kufikia mambo makubwa, na ndio anakuwa ushuhuda mzuri kabisa ambao unatia nguvu wengine, ambao unainua wengine. Mungu hutangaza mambo yetu tangu mwanzo. Anakuita shujaa hata kama sio shujaa. Sasa Gideoni akaambiwa wewe ni shujaa. Alipojitazama anaona ushujaa uko wapi? Mungu anapokujia hasemi kwamba nitakubariki, anasema nimekubariki, anasema nimeshakuinua, anasema nimeshakupa nchi, nimeshakupa mataifa. Mungu huja anakupa, nimekupa jina, hakuna atakayepambana na wewe. Wewe unamiliki mamilioni, unamiliki mabenki. Anazungumza, nimekupa taifa, utatalii dunia hii, utabadilisha ndege mpaka uchoke. Mungu huongea mambo yale ambayo akili yako inaanza kuwa na mashaka na inakuwa haielewi. Ndiyo hivyo hivyo, lakini ndiyo maana nasema imani ndogo ya kuingia hapa, ndio wewe ni mtu wa imani, ndio mtu wa imani, ndio mtu wa imani. Na Mungu anaona kabisa ya kwamba tayari umejiunganisha na madhabahu hii. Haleluya. Unasema